Adhana hiyo inaashiria ni siku nyingine isiyo na nuru, bali iliyogubikwa na machungu na kupoteza matumaini kwa wakazi wa Aleppo, ambayo ilikuwa ni mstari wa mbele, mji uliokuwa mstari wa mbele wa vita. Mitaani majengo yamesalia magofu tu, ingawa bado kuna watu wanaoishi katika magofu hayo. Watu wengi waliosalia hapa ni wale waliotawanywa na vita inayoendelea kwa mwaka wa 12 sasa, akiwemo Sabaha, mkimbizi wa ndani aliyepoteza matumaini ya mustakabali bora.
الحرب كان إنه علينا صعب.
Anasema vita ilikuwa ngumu, tumepitia kila zahma kama vile njaa na mashambulizi ya mabomu. Mume wangu na kaka yangu waliuawa, lakini hata wakati huo maisha yalikuwa kidogo ahueni kuliko sasa. Kweli yumkini hali si hali. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, nusu ya watu wa Syria wanakabiliwa na njaa na wanaishi kwa kutegemea msaada wa wahisani likiwemo shirika hilo. Kenny Crossley ni mkurugenzi wa WFP nchini Syria.
There are neighborhoods in Aleppo which are almost gone.
Kuna vitongoji Aleppo ambavyo vimesambaratishwa kabisa na kusalia kuwa vifusi.
They've reduced to rubble. All the productive livelihoods, the buildings, the shelters, places where people were living, gone.
Maisha yao yote yenye tija, majengo, makazi yao na maeneo ambayo watu walikuwa wakiishi havipo tena.
The earthquake came, people from there had to move again. They had to move to schools, they had to move to mosques.
Kisha tetemeko la ardhi likaja na watu kutoka huko walilazimika kuhama tena.
There was a strong civil society, cooperating partners, NGOs working to provide hot meals and shelters to them.
Ilibidi wahamie kwenye mashule, wengine misikitini.
But really, productive livelihoods are what people want.
Kulikuwa na jumuiya yenye nguvu ya kiraia, washirika wanaoshirikiana nao, NGOs zinazofanya kazi ya kuwapa chakula cha moto na makazi.
Productive livelihoods are what people need, but they've been relying on huge amounts of humanitarian assistance to mosques.
Kwa hakika watu wanachokitaka ni maisha yenye tija, watu waweze kujikimu tena, lakini kila siku wamekuwa wakitegemea kwa kiasi kikubwa misaada ya kibinadamu.
There was a strong civil society, cooperating partners, NGOs working to provide hot meals and shelters to them. But really, productive livelihoods are what people want. Productive livelihoods are what people need, but they've been relying on huge amounts of humanitarian assistance.
Mdororo wa kiuchumi, ukosefu wa ajira na mfumuko wa bei vimekuwa ni kuongeza chumvi juu ya kidonda kwa wakimbizi hawa wa ndani kama Nawali Shaban.
إيه، هلا نحن ما عم نقدر نأمن لهم الأكل الكافي.
Anasema hatuwezi kununua hata chakula cha kutosha kwa watoto wetu.
هلا في كثير شغلات ما بقدر أجيب لهم إياها.